Wapenzi watazamaji wa Katemba Mix Fun Comedy pamoja na ufuatiliaji wa vipindi mbalimbali vya Katemba Mix. Katika siku ya leo tunaenda kuwaletea mauaji ya kutisha yaliyotokea jijini Mwanza katika wilaya ya Ilemela kwenye mto mmoja unaopatikana katika wilaya hiyo. Mashuhuda mbalimbali wamekuwa wakisema kwamba kuna takribani watu watatu wamekutwa wameweza kufariki katika mto huo. Hao kwenye picha ni mashuhuda ambao wamekuwa wakiulizwa na kuweza kusimulia. Baya zaidi inasemekana katika maeneo hayo ni ambayo yamekuwa yakitokea mauaji ya kutisha. Hata usiku wa mkia jana, mwanamume mmoja inasemekana kwamba alionekana akiwa amekufa na amevuliwa nguo. Miongoni mwa wanawake hao wote watatu hamna hata mmoja ambaye ameonekana yupo salama, kwa sababu wote inavyoonyesha waliweza kubakwa kabla hawajachinjwa kwa kutumia visu. Haya ni miongoni mwa mauaji ambayo yamekuwa yakizidi kutokea sehemu mbalimbali za Tanzania, watu kuweza kujichukulia sheria mikononi na kuweza kuwaua. Hata hivyo, mashuhuda anasema kwamba eneo hilo ni hatari, hivyo ulinzi shirikishi baina ya polisi na wanamgambo na wanakijiji hao inabidi waendelee kuchukuliwa ili kuweza kuondoa tatizo hilo ambalo limekuwa likitokea maeneo mbalimbali Tanzania ikiwemo wilaya ya Ilemela. Hata hivyo, maafisa wa usalama wa polisi na kitengo kinachohusika na masuala ya uchunguzi waliweza kufika mapema sehemu hiyo na kuweza kufanya tathmini kwa kutumia postmortem ili waweze kugundua ni kwa namna gani mauaji hayo yalifanyika. Na hata hivyo, serikali imeweza kuahidi kwamba uchunguzi makini unazidi kufanyika ili kuweza kugundua ni nani wahusika wa tukio hilo. Bila shaka natakiwa jiulize wanawake walitoka wapi, na baada ya hapo waweze kuangalia waliweza kukutana na wakina nani na kwa nini waweze kuuawa kwa kuchinjwa visu na pengine waliweza kubakwa kabla ya kuweza kufanyiwa tukio la kinyama la uuaji. Wananchi wameweza kuongelea swala hilo, na hivyo jeshi la polisi linazidi kujiimarisha kwa ajili ya kuweza kukamilisha uchunguzi huo, na baada ya kukamilisha uchunguzi huo taarifa rasmi zitatolewa na wahusika ikiwezekana kuweza kutiwa nguvuni. Nikiripoti kutoka Benako, ni mimi mwandishi wako Josephat Mwana wa Katemba.